Njoo Godi, njoo Godi.
My friend.
German machine.
Ukakamavu, Bundesliga. Ukatili wa dunia umeingia.
Mpe sura Hitler.
Kudadeki.
Sura Hitler.
Adolf Mtumbadi, Adolf Hitler. Kunywa pombe, kuna kuvuta shisha.
Kuna shisha hapa. Kuna starehe starehe
No party.
No party.
hapa. Adolf.
Inaruhusiwa tu baharia yani.
Sura Adolf Hitler, sura Ramovic.
Ramovic ujue mtu mbaya. Ngoja tuiambie dunia.
Yeah. Godi bwana, umependeza sana kwanza style yako.
Isaya Dede.
Watu wanasema Godi kufungwa mechi mbili tu.
Mwanangu, mwanaume ambiwi umependeza mwanaume.
Mechi mbili tu kufungwa umenywa kipasta.
Mwanangu nataka nifanane kidogo na Ramovic. Unajua midevu.
Umeona midevu kaka.
Yule kocha nilivyomuona kama kocha wa Manchester United, copyright.
Vile vile.
Yaani mwanangu yule kocha la Manchester jipya jipya lile. Na hii Ramovic, yani kama mtu na kaka yake hivi kama mapacha.
Wanaona saba.
Wanaona saba, wanaona nane. Yaani wao vipigo ni vingi vingi. Isaya Dede.
Unatuma salamu gani sasa? German Machine amefika.
German machine imefika, mimi nawatumia salamu watu ambao wamezoea nyoro nyoro. Mechi zao wanacheza vipenalti vya mchongo nini, hawajui namna gani mpira wa Kijerumani unapigwa. Likija pira la Kijerumani hapa watu watatafutana kwenye mji. Wajiandae, vita ni vita mura. Tumejiandaa. Yani kocha kama huyu wa Kijerumani, ujue mwanangu hakuna kitu ambacho sasa hivi kwenye hii dunia ambacho mimi nilikiona na nilikinoti kwa Wajerumani. Walifanya project kubwa ya makocha na hawakufeli. Kwenye hiyo project yao unawaona kina Jurgen Klopp wao. Unawaona hiyo German machine, kina Jan Klinsmann, unawaona yani Wajerumani wenyewe. Kamtizame yule mwamba yule, kuna Mjerumani mmoja mtata sana anafundisha mpira. Mtata kweli kweli, yani mpira wake unafanana sana na huyu Ramovic. Ile project imelipa, imefika Jangwani. Yani ile ilikuwa ni project ya dunia ya kuzalisha makocha ambao wanao uwezo wa kuihudumia dunia. Yanga imefikiwa na ile project ya dunia.
Thamani ya kocha huyu tupe kidogo, maana mimi najua wewe ni mtu ambaye unajua hivi vitu kwa undani. Thamani yake, gharama yake kocha huyu.
Huyu kocha kwanza Isaya Dede, huyu kocha hajafukuzwa. Huyu kocha hajafukuzwa. Huyu kocha ameacha mwenyewe baada ya kupata ofa nono kutoka klabu ya Young Africans. Mkataba wake unasoma zaidi ya bilioni 12.
B12.
B12.
B10 na B.
Yaani huyu sasa hivi wakija hapa Arsenal, sijui labda Liverpool anamtaka huyu mwalimu. Ili uvunje mkataba wake, B12 lazima kwanza ikatike. Ila kujenga madaraja kama 10 hivi. Yaani yale kama haya nani unajenga kama 10 hivi. Madaraja makubwa makubwa yale ya nchi. Kwa hiyo thamani yake ni bilioni 12, lakini huyu kocha Sheikh, mimi nakupa hii. Watu wengi watazungumza sijui sifa na nini na nini za kabla. Mimi nikupa ya kwangu. Nitajie katika makocha wote waliokuja Yanga hawa wa hivi karibuni, yupi ambaye alikuwa na CV huko alikotoka alafu akaja hapa ndo akawa yeye anaonekana huko alikotoka ana mabalaa? Yaani sisi tunamchukua mtu balaa atakuja kulifanya Yanga. Yaani balaa atakuja kulifanya Yanga. Yaani sisi ndo tutamtambulisha huyo mtu kwenye dunia kwamba huyu uwezo anao na ana uwezo wa kufundisha klabu yoyote duniani. Tumemtambulisha Profesa Nabi, tumemtambulisha Miguel Gamondi, tumemtambulisha sasa Ramovic. Mtapata yale mabalaa yote ambayo dunia inataka kuwatambua makocha. Tunaenda kumtambulisha Ramovic. Shekhe, pira la Kijerumani pale Benjamin Mkapa, na sisi mashabiki wa Yanga unajua sasa hivi pale ukienda Benjamin Mkapa unakuta ni vijana tu. Yaani tutakuwa tunaendana na kocha wetu. Yaani amsha amsha.
Na ana style yake moja kwenye ile anasawazisha mechi ya Mamelodi, anaenda kukumbatia mashabiki. Kama alikuwa anasema bwana ndo mnakaa VIPB pale.
Sasa sisi ndo tunakaa VIPB, ndo lishapewa jina kwamba lile ni jukwaa la
Mfano mechi gani hapo ndo anakuja kuwakumbatia tayari mtu kashakufa hapo.
hiyo na madunduka hiyo inapigwa pasi ya kwanza, inapigwa pasi ya pili ile pale watu wanaweka. Unalijua hilo pira lakini la Liverpool lile la Jurgen Klopp. Inapigwa pasi ya kwanza, inapigwa pasi ya pili unawekwa. Inapigwa pasi ya kwanza, inapigwa pasi ya pili unawekwa. Chuma ya tano, chuma ya sita. Ndo anavyokujaga sasa baba.
Kwa hiyo kushangilia.
Wanakuja.
Wanakuja acheche.
Acheche babake. Weka mbali na watoto. Hilo kocha la Kijerumani babake.
Alafu pale ukuta linakuja kurukia labda ndo godi sasa.
Wanakuja. Oya mwanangu, ndo tuko kule sasa VIPB na mimi ndo namuona. Yaani anavoruka na mimi ndo ninavomrukia. Oya kocha wetu. Oya hiyo VIPB. Oya sasa hivi ni raha mustarehe. Muda wote attention tunamvizia kocha wetu aruke turuke naye. Na tunamwambia we ruka tu, hata kama una simu njoo ruka na sisi. Utarudi nayo simu yako.
Utarudi nayo.
Simu yako utarudi nayo.
Angeruka wapi asingerudi nayo?
We kocha mwanangu umpeleke wa madunduka akaruke na wallet. Akirudi ana. We unawajua unawasikia. Swaumu kali wale watu, sio mchezo. Wana swaumu ya dunia. Bana, vita ni vita na vita vimefika. Sasa hivi kilichobakia ni kitu kimoja tu. Mashabiki kwanza kukata tiketi, kwa sababu tiketi tayari ziko zimeshaanza kuuzwa, na mimi alhamdulillah nimebahatika leo kusogea hapa kwa ajili ya kukata tiketi. Tujitokeze kwa wingi kwenda kuishuhudia timu yetu. Ili pira la Kijerumani sio pira la kupitwa. Mmemuona mzee wa Cuba hapa Fumao Mshairi amerejea, tunategemea tutapata kitu kizito cha Kijerumani.
Ashatupa.
Ashatupa.
Ana kifua yule.
Basi hiyo shughuli imeisha. Tulipata shairi la Kijerumani na sisi tuenjoy na pira la Kijerumani. Saya Dede. Hawa watu watakaopiga mbelenge mbelenge wote kuhusiana na mwalimu, sisi tunawasubiri wamuone mwalimu akiwa hapa. Yaani mwalimu anaweza akawa huko mzuri, huko mzuri, huko mzuri, akienda kwa wengine anakuwa mbaya. Mwalimu anaweza akawa huko mbaya, huko mbaya, huko mbaya, akienda kwa wengine anakuwa mzuri. Mifano mnayo Benchika alikotokea, yule mwingine kuku wa Kimadrid sijui alikuwa mdogo wake na Zidane, mmeona wamekuja na sifa nyingi, wameondoka na naniliwa, wameondoka na aibu. Lakini Wamba wamekuja na sifa za kawaida.
Sema huyu Fadlu ana roho mbaya.
Na nani kipato?
Fadlu Davids.
Hamna mwalimu.
Ana roho mbaya.
Hamna mwalimu pale sasa.
Na nyinyi mmeenda kujibu eti suti.
Isaa Dede pale hamna mwalimu.
Suti vipi suti?
Isaa Dede pale nakwambia mimi narudia tena. Fadlu sio mwalimu wa mpira kabisa, hamna kitu.
Fadlu Davids kocha yupo hayumo?
Hamna kocha pale kwa Fadlu Davids.
Yumo au hayumo?
Narudia tena. Fadlu Davids hawezi kuwa mwalimu wa kupata mafanikio kwenye ligi hapa. Mimi nakwambia huyu mwamba si umeona kashaingia. Ngoja uone shughuli yake. Ndani ya siku mbili tatu tu utajua kweli Yanga wamechangamka. Yaani tukicheza na Al Hilal
Vyombo vikubwa kule baadhi ya mashabiki na waandishi wanasema bwana Fadlu Davids ni hatari kuliko kocha wenu.
Nani kasema?
Watangazaji wakubwa wanangu, au tumpigie hapo zungumze naye.
Waambie hivi, si wanakutana wenyewe kwa wenyewe hapa. Si tutaona kwa macho. Hataki stories za kusadikika yaliyotokea South Africa. Si tunataka tuone hapa.
Watakutana.
Watakutana tu, yani hilo swala la kukutana ni swala la muda kabisa. Yani watakutana, alafu tutamuona nani mwamba nani kiande. Tutamuona kwenye dabi hizi hapa zinakaribia, wala ziko mbali. Isaa Dede. Hata huo mpira wa CAF Champions League, kwa sababu Fadlu anashiriki mashindano ya chochoroni, lakini yale yale ya uchochoroni na haya ya Champions League ambayo anashiriki mwamba, utakuja kuona kati ya mwamba na yule wa uchochoroni.
Lakini wengine watia shaka kama anaanza na mguu mbaya, manake mguu anaoanza wa kushoto baada ya kupeleka wa kulia, kwa sababu anaanza na ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilal.
Alafu hakuna mwanamume ambaye anaweza kupambana na maisha kama mwanamume ambaye anaingia anakuta nyumba ina matatizo, yeye anaenda kuweka sawa. Acha mwanamume anaingia anakuta nyumba ina matatizo, anaenda kuweka mambo sawa. Yaani kakuta hapo sijui watu wamepoteza mechi mbili, mwamba kaingia hapo ndo kwanza mechi ya kwanza ya makundi ya Champions League ya Afrika, afu mwamba ndo anaenda kuweka mambo sawa. Ogopa sana hiyo, nakwambia Sadiki. Hiyo ogopa sana. Yaani ukimwona mwanamume anakubali anaambiwa bwana huo mto una mamba, hali chakuwa sio nzuri.
Navuka.
Yeye ndo anasema mimi ndo navuka sasa. Mimi ndo naingia sasa. Yaani hayo mambo alifanya mwamba mmoja.
Muuza chips anakwambia wewe demu usimtongoze.
Nabii Musa.
Muuza chips anakwambia usimtongoze.
Usimtongoze huyo. Yaani ukishaambiwa hivyo na muuza chips. Yaani shekhe, ujue muuza chips kaona mengi au boda boda anakwambia hapo.
Hapo unamtongoza sasa.
Hapo wewe ndio unaenda sasa unasema ehe mama watoto mimi nataka nikuoe kabisa. Unaita na shehe, unachukua shehe unaweka na mkeka kabisa unafunga ndoa.
Ndio Hitler naye kaja hivyo.
Watu wanashangaa yule kaoa pale. Halafu mwamba ndo anakwambia sasa naenda kuweka sawa mambo yote ambayo watu wanayaona hayawezi kuwa sawa. Ndio unashangaa sasa bibie mara kavaa ushungi, mara anaingia msikitini anakula ibada zake. Saa Dede, tukutane Benjamin Mkapa na Al Hilal.